Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa kampeni, lakini baada ya kuchaguliwa, aliwaahidi Watanzania kwamba serikali yake itaanza kutoa elimu ya msingi na sekondari bure, na kwa sababu sasa serikali imeanza kukusanya mapato yake na imevunja rekodi kwa mwezi wa Disemba, Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake na hazina tayari imeshapeleka shilingi bilioni 18.77 kwenye akaunti za shule za msingi na sekondari katika halmashauri zote za nchi yetu. Kati ya hizo bilioni 18.77, shilingi bilioni 15.7 hizi zimepelekwa kwenye akaunti za mashule katika halmashauri zote, na shilingi bilioni 3 hizo zimepelekwa kwenye vyombo vya usimamizi wa mitihani. Kwa hiyo zote ukizijumlisha sasa 15.7 na hiyo bilioni 3 ndio zinaleta jumla ya bilioni 18.77. Kufuatia utekelezaji wa hatua hiyo, tumewataka wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wasimamie kikamilifu matumizi ya fedha hizi. Kupitia kwenu, ndugu waandishi wa habari, tunawataka walimu wakuu wote wa shule za msingi na shule za sekondari za serikali ambao wamepelekewa fedha hizi, kwanza waweke kwenye mbao za matangazo, waweke wazi fedha ambazo wamepokea kutoka serikalini, ili wananchi ambao ndio wenye shule, wananchi ndio wenye watoto, wajue shule zao zimepelekewa kiasi gani cha fedha kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza.